Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi muballighil amal almuwaffiq ila salihil a'mal wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi amara bihifdhi al-adyan wal-uquli wal-a'rad wal-ansab wal-amwal wa naha an ida'ati shay'in minha au ta'ridhiha liz-zawal. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الهادي من الضلال الذي نسخ بملته مللا وطوى بشريعته أديانا ونحلا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا سبل ربهم ذللا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Na ili mpate kukamilisha idadi ya zile siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku za kufunga, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha, na ili mupate kumtukuza Mwenyezi Mungu, ala ma hadakum, kwa yale alokuongoeni kwayo, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kushukuru. Waislamu watukufu, bila shaka tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumemaliza karibuni hivi, tunakurubia katika kuingia katika siku ya Idi. Kwa hivyo hii siku ya Idi ni siku tukufu mno. Siku hii inatakiwa tuienzi kwa kufanya yale mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kushukuru kwa neema hii aliyotupa, siku hii tukufu ambayo karibuni hii itaingia, na kinyume chake tujiepushe na kufanya kila aina ya maasi, kwa sababu ukifanya maasi katika siku ya Idi, tukumbuke yale maneno ya Mtume SAW sallam anatuambia, man asa Allaha yawma al-Idi fakaannama asahu yawma al-waidi, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, siku ya sikukuu, ni kama kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya malipo au siku ya Kiyama. Kwa hivyo tujihadhari sana na kufanya maasi katika siku hii. Siku hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Siku hii inatakiwa tuwaombee dua wenzetu waliotangulia mbele ya haki, ikiwa wazee wetu waliotuzaa, ikiwa mababu zetu, ikiwa jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, na wao tuwaombee dua ili huko walipo basi Mwenyezi Mungu awazidishie rehma zake na awaoneshe kwamba sisi wenzao tuliokuwa ulimwenguni tunawakumbuka. Siku ya Idi ni siku ya kuwasaidia watu waliokuwa hawana uwezo, kama mafakiri, maskini, mayatima, watu wote waliokuwa hawana uwezo. Na kuthibitisha haya, Mtume SAW sallam alikuwa anasema aghnuhum fi hadha al-yawm, kwamba watoshelezeni katika siku ya leo, kwa maana kwamba wapeni mahitaji wanayohitaji. Ndio maana tunakuta katika siku ya Idi, katika Idi ya Idul Fitri ikawekwa zakatul fitri. Mtume SAW sallam anasema faradha Rasulullah SAW sallam zakat al-fitri sa'an min sha'irin am sa'an min tamrin am sa'an min burrin. Pamefaradhishwa katika Mtume SAW sallam amefaradhisha katika siku ya Eid al-Fitri pishi ima ya tende au pishi ya ngano au pishi ya shairi, wanapewa wale watu ambao hawana uwezo. Na hata akasema Mtume SAW sallam, siyamu ramadhana muallaqun baina as-samai wal ardi wala yurfa'u illa bizakati al-fitri, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huning'inizwa baina mbingu na ardhi na haipandishwi isipokuwa kwa zakatul fitri. Kwa hivyo pakasemwa kwamba likulli shay'in zakat, kila kitu kina zaka yake. Wa zakatu albadani as-siyam, na zaka ya funga ni kiwiliwili. Kwa hivyo zakatul fitri kwa jina lingine imeitwa zakatul badani. Kama mtu hajatoa zakatul fitri, basi funga yake inaning'inizwa baina mbingu na ardhi. Kwa hivyo tutoeni zakatul fitri katika siku ya Idi. Vile vile tufanyeni mambo mema kwa kadri tuwezavyo.
Tuwazuru wagonjwa, tuwatembelee jamaa zetu, tufanye mambo ya kheri, tule tunywe vya halali bila ya kufanya israfu, kama Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni msifanye israfu, inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Kwa hivyo kila ya kheri tufanyeni katika siku ya Idi, na kila ya shari tujiepusheni. Falaisa al-idu liman tamatta bishahawati wa labitha fihi thawba al-jadid, hapana idi kwa mwenye kuvaa nguo mpya lakini akawa anafanya matamanio ya haram. Laisa al-idu liman aqa liwalidayhi fahurima ar-ridha fi hadha al-yawm al-mubarak as-said, hapana idi kwa mwenye kuwaasi wazee wake wawili akaharamishiwa radhi za wazee wake katika siku hii tukufu ya Idi. Innama al-idu liman khafa yawm al-wa'id, hakika ya Idi ni kwa anayeogopa siku ya Kiyama. Innama al-idu liman khafa yawm at-tanad, mwenye kuogopa siku hiyo, siku ya kishindo, siku ya Kiyama. Kwa hivyo Waislamu, nadhani haya mafupi yanatosha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wal afwa minna wa minkum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mola.